Kunyamaza. Sasa juzi tulikuwa kwa kina Junyutu, hao wakashindwa kunyamaza wakasema one term. Sasa mimi nataka nionye mtu yote mwenye anakuja hapa. Nataka ni ati huko mrauga atia? Acha mrauga kahora nyutu ni guthekerera tauga wega njigue. Ati namna gani? Yeah, very good. Sasa mtu yote mwenye atapata nafasi ya kuja hapa. Unajua Your Excellency tulienda pale Murang'a. Msichana alitoka wapi sijui, mashetani kamuingia. Akakuja hapa akaanza kutusi sisi. Kama unasikia mashetani inaweza ingia wewe na wewe ni rafiki ya William Ruto. Hapa unafaa kuwa kilomita kama 300 kutoka hapa mahali hii function inaendelea. Kwa sababu hata mzee huyu alikuwa courageous na mimi najua kama angepiga kura hawezi pigia mtu mwenye anaua watoto. Sasa tukifikia hapo, wacha nione former members of parliament ambao wako hapa wote wasimame tuwaone, kwa sababu mimi ninawajua. Former members of parliament number mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili. Huyu anaitwa Mheshimiwa Florence Kajuju, alikuwa former member of parliament kutoka Meru County, mpigieni makofi. Huyu anaitwa Mercy Gakuya, former member of parliament from Kasarani, mpigieni makofi. Hapa iko Samuel Gichigi Kamunye, former member of parliament for Kipipiri, mpigieni makofi. Kwa niaba yao tukubalisha mzee wetu ambaye amekuwa mbunge wetu term mbili, Mheshimiwa Waithaka Mwangi Kirika, former deputy governor. Nimeona wazee ni kama kuna kitu wanasema mzuri. Speaker amesema mtu anataka kuingia mlango ya Mount Kenya, hapana mbili, mlango ni moja, inaitwa Rigathi Gachagua. Wacha nisikie mzee huyu na yeye atasema namna gani, kwa sababu naona wazee wanashika laini sawa sawa, na sisi vijana tutafuata hawa. Na hata huyu mzee najua ni mtu ya kusikiza ground, na mimi najua amesikiza ground kwa sababu tutieregaine. Wacha aseme vile amesikia kutoka tueregane.
Nĩ wega mũno Mheshimiwa Methu, our senator, Your Excellency, the People's Deputy President, former Vice President, my learned senior, Eugene Wamalwa, Party Leader, Governor Nyandarua, my also senior leader of the Democratic Party, ile chama ya Mwai Kibaki, Mheshimiwa Wanjiku na mama yako, mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu binafsi na za wajumbe wa zamani na pia na watu ya Kinangop na familia yangu, watu ya Nyandarua. Ningetaka niongee kwa niaba ya wajumbe waliokuweko, kwa sababu hata kwa eulogy yenu mmewaandika. Kuna watu wengine wataenda wakiuliza kama Muhia ni mtu ya Kipipiri na Kipipiri iko Nyandarua South, alisaidia JM Kariuki namna gani? Hiyo itakuwa swali kubwa. Na mimi kwa sababu najua Nyandarua, JM Kariuki was the first member of parliament for Nyandarua, kutoka Kenton mpaka Karampton, ile katiba ya kwanza ya uhuru. Naye mtu alikuwa anaitwa Jiji Gaturu Kago, alikuwa senator wa Nyandarua. Wakati mfumo wa vyama vingi vilivunjwa 1964, Nyandarua iligawanywa mara mbili. JM akawa mjumbe wa Nyandarua North na Kago akawa mjumbe wa Nyandarua South without a by-election. That's how he assisted. He was actually the MP for the entire Nyandarua, so we put it very clear. Kwa hivyo, hiyo ndivyo ilivyo. Yale Methu amesema, unajua watu wakati mwingine watu wanatumia maneno na hawajui anasema namna gani. Uchaguzi uliopita tulisema mlima ni bedroom ya mtu. Ni bedroom ya nini? Mtu anawezaje kuja kuingia bedroom yako? Hata kwa sheria, I think section 44 of the Civil Procedure Act, hata auctioneer akija kupora mali yako, to auction your things, an auctioneer cannot enter your bedroom and take your matrimonial bed. And it is there in the law, and my learned senior is very aware of that. You cannot allow anybody kuingia bedroom yako. Sasa we uchunge mlima kama area yako, kwa sababu tulikosea. Hiyo ndio shida ile tulipata kwa kukubali mtu kuja na kusema mlima ni bed. Na Mlima una boma. Boma yako ni chama cha DCP. Kama mtu anataka kuingia mlima apitie huko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu pili, tunataka sasa tuwe tukiongea juu ya kiongozi wetu. Unajua hata mara nyingi ni vizuri kuongea maneno ya ile chakula unakula. Sio sana kuongea maneno ya ile chakula utatupa. Mnanisikia? Huyu mnaita Kasongo, tumemaliza na yeye. Sasa tuongee juu ya yule tunataka. Na sisi mlima tumesema na nani? Ni wani mkikubaliana na mimi mlima ni Rigathi Gachagua, mkono juu. Umejionea. Kwa hivyo Kalonzo akija, Eugene akija, Muturi akija, hata mwingine akija, ni vizuri tuongee na si vizuri kusema wewe umeingia bedroom ya mwanamume mwingine, ni makosa. Tuko pamoja? Nikimalizia ni ya mama. Mama, nilikuambia ukubali mzee ameenda, na usiulize Mungu maswali. Ukubali mzee amefanya nini? Kwa sababu Mungu ako karakta mingi, ana characteristics za Mkikuyu. Ukianza kusema Mungu amekosea kwa kuchukua bwana yako na kulalamika Wanjiku, Mungu atakwambia ũhoro ndoikagia ta njũgũma ũkangũhera ũhoro hakuhĩ na nĩ ũgũthiĩ na ihenya. Ĩtĩkĩrai mũtikae gwĩkiria ũhoro ta njũgũma. Na kwa macio maingĩ Ngai wa mũrathime. Thank you very much and God bless you.
Asante sana. Unaona wazee wako sawa sawa. Thank you very much, Your Excellency Mwangi Kirika, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Vile hawa wazee wanasema kwa niaba ya watu hawa, wamesema sisi kama watu ya region hii tuko na presidential candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa nyinyi muende huko muelewane. Wewe Rigathi Gachagua tumekutuma uende ungangane na hawa akina Kalonzo, ungangane na hawa akina Eugene. Wewe tumekutuma na huko na watu wengi, enda ngangana na hawa. Mkikuja ule mtu mtatuambia. Hata mkisema ni mimi Methu, nitachana nywele yake ya Mungu na mimi nitafukuza Kasongo nyumbani. Bora tu muelewane, mtuletee mtu mmoja na sisi tutasukuma kazi hiyo na tutasukuma sawa sawa. Wacha nione watu wote ambao wanataka kiti cha woman rep wa Nyandarua na mahali ingine. Kwanza tuanzie watu wa mahali ingine wenye nitajua mara ya kwanza, mara ya pili. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mama Soko, anaomba kiti cha woman rep huko Nakuru. Wa hapa Nyandarua? Wa hapa Nyandarua? Haya, Kasharia amefika, kwa hivyo kujeni hapa niwaone. Sitawapatia microphone, nitawasema kwa sababu mimi nawajua. Kimbieni, kimbieni. Haya, sema jina yako very quickly kwa sababu umefika.
Kwa majina ni Njeri Kahiga, kwetu ni Ndaragwa Kereita Ward, na sisi kama viongozi na Gen Z, Your Excellency, kama tunasukuma Kasongo, hata hizi viti ambazo watu wake wamekalia tutawasukuma. Karati andu a Nyandarua, totinyike andu acio hamaretwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga kana Gaceri ka Nyandarua. Asante sana.
Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa Teacher Jane.
Wananyandarua hoye! Aya, na kwa majina anaitwa Jane Nyambura Mbugua na jina lingine wananiita Teacher Jane. Na sisi, mimi na wananyandarua tuko upande wa one term. Na kukifika ni ya siasa 2027, kiti cha women rep wa Nyandarua ni Teacher Jane Nyambura Mbugua aka Teacher Jane. Thank you so much.
Asante sana. Very good. Mkiendelea hivyo mtaenda sawa sawa.
Nyandarua hai. Niinulieni mkono hivi kama umefurahi kufika hapa. Mimi naitwa Wakili Sasha Wamae. Mimi ni MCA Bunge la Nyandarua na mwaniaji wa kiti cha Mama County. Na sasa nyinyi mnajua tunasema sasa ni Sasha, sababu Sasha ni kiongozi shupavu, atakuja kubadilisha na kuweka Nyandarua mahali inafaa.
Asante.
Your Excellency, karibuni sana nyinyi wote. Sisi hapa nyumbani tuko nyuma yako. Na tukikutuma pale kwa meza uko na 8 million votes.
Asante.
Sasa tunafuatilia, kazi yangu kubwa ni kwenda door to door. Tukiambia wa vijana wachukue kura, silaha zetu tunakupeleka pale kwa meza. Ukinegotiate na hao viongozi utakuwa na 10 million strong.
Asante. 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 Thank you very much. Wapi makofi ya Sasha Wamae?
Asanteni. Na tuko one term.
Asante. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Jina ni Wanjiku Mohoho. Karibuni sana viongozi wetu na poleni sana mama wetu kwa kupoteza baba yenu. Kiti yenye nasimama ni ya woman rep. Na ikaria Nyandarua tukoretwo na inyuĩ na tũroiga 2027 nĩ kĩmera kĩa Ngai. Nake andũ a Kĩbĩbĩri nĩ ndona mũtirĩ mwarenga mwaki. No nga mũrarenga. Kanitha yanyu nĩ ya one term. Na bishop witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ngai ndakĩmũrathime. Harambee. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much.
God is good and all the time. Mi naitwa Judy Nyambura Mohea. Poleni sana Mheshimiwa Wanjiku Muhia, najua watu wengi walikuwa nadhani we are related. Maybe we are related cousin. Na mimi Nimekuja hapa kusema nilikuwa nasimama kiti ya women rep and right now I'm working with DCP. I'm in the Dispute and Resolution Committee. Si mnataka nishikilie mzee? Atetoga ne DCP, ne DC kutoka MCA wote, MP wote, Nyandarua governor and all our MPs will be DCP, si ndio?
Asante.
Emotiauga ndogame na kiama na ndogamirire kiama.
Asante.
Thank you very much, na nitakuja hapa ground ndimwire mboco ti njega uria tuguteithika na mabarabara na maĩ.
Asante. Okay.
Asante sana.
Thank you very much. Mama Soko hapa hakuna watu wengi wanakuru. Just your name.
Nyandarua hoye! All protocols observed. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa mheshimiwa. Naitwa Eunice Mama Soko Mureithi. Nimetoka maeneo ya Nakuru County. Na Nakuru County chama chetu tunasema ni DC. Tunasema sikiza ground. Na kiongozi wetu ni mmoja, Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nikienda Nakuru niwaambie watu wa Nakuru aje? Nyandarua wamesema aje? Tuko pamoja, semeni one term. One term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Tukiendelea na mkondo huo huo, wapi watu ambao wanaomba kiti ya governor hapa? Ngoja nimesahau. Wapi watu wanaomba kiti ya senator? Mara ya kwanza msimchekelee, mara ya pili msicheke, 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 wacha akuje tu, hakuna shida.